Bana, huyu mama alikuwa amelala, hasa anaamka asubuhi yake anaamini ya kwamba hivi mwanae Jemo yuko pale kitandani. Anakurupuka hivi anamkuta sasa Jemo hayupo kitandani. Bwana mkubwa Devan ameshaamka na kwenda kumwangalia kipenzi chake Aziza na kumbusu. Akamwambia hivi, unaamini unachokifanya hivi ni sawa? Aziza akamwambia hivi, naamini ninachokifanya hiki ni sawa pia, lakini kinaniumiza sana kumpeleka mdogo wangu mwenyewe polisi. Bwana mkubwa anambia hivi, kama umeamua basi mimi nitakuwepo na wewe bega kwa bega. Hasa huku chini bana ni kelele mechi. Yaani kelele kweli kweli. Kila mtu anasema Jemo hayupo, Jemo hayupo. Yeye ameenda wapi, ameenda wapi? Atakuwa labda ameenda polisi vipi? Huku akimtupia alama zote bibie Aziza. Sasa Aziza alikuwa anaunga hoja kwamba hivi Jemo anastahili kwenda polisi. Naye Zelia anasema kwamba dada yuko sawa, Jemo anastahili kwenda polisi, lakini mama na Fida na wanaamini kwamba Jemo hastahili kwenda polisi, na huku akimwambia mwanangu sikutambua, akimwambia Zelia kwamba hamtambui. Sasa mama kabidi amfuate Deva na kumwambia tafadhali nakuomba unisaidie, wewe ndo mwanangu pekee uliyebaki, nakuomba unisaidie kunitafutia Jemo. Yule mama alilia kwa uchungu sana na kisha akajigemeza kifuani kwa bwana mkubwa Devan. Devan akaapia kwamba hivi nitakusaidia mtafuta mwanao kipenzi Jemo. Sasa mama alimkata jicho kali kweli bibie Aziza. Hasa Aziza alivyotoka nje akamzuia bwana mkubwa Devan kwa kumwambia hivi, kama Jemo amekamata ni sawa, lakini bwana mkubwa Devan akamwambia hivi, mnanichanganya, mama anasema nimrudishe, wewe unaniambia nimwache, sasa mimi nifanye nini? Hasa kwa upande wa pili bwana Miss Pevin alikuwa ameandaa breakfast moja ya nguvu, ni chakula cha asubuhi kimoja kikali sana. Bwana mkubwa Azari ndo alikuwa amekaribishwa pale. Sasa Azari akaanza kumwambia mama, unaandaa vyakula vingi wakati mimi kule niko naishi kwenye umaskini, shida hivi nani, maneno fulani hivi ya uongo uongo. Sasa mzee Babu bana aliona kile kitendo, Babu naye akakaribishwa aende akale, ila Babu akana akataa. Babu akabembelezwa kweli kweli na kipenzi chake Miss Pevin. Hazari aliinuka na kujifanya ana uchungu sana, anajutia makosa aliyomfanyia mzee Babu. Sasa huyu mama Miss Pevin akamwambia hivi, kweli tuendelee kuzozana na kufanya ukoo uendelee kujiongoza nyinyi bila kuwa na viongozi wake. Na mwisho wa siku bwana mkubwa Babu ndo akakaa chini. Sasa wakaja mfanyakazi. Mfanyakazi kufika pale akaulizwa ni mfanyakazi mpya? Akamwambia ndio, nimeajiriwa na Aziza. Sasa mzee Babu akamwambia hivi, kuwa karibu, weka mahusiano mazuri na bibi Aziza. Kwa upande wa pili Miswit anaulizwa na bwana mkubwa, vipi mizigo imekaaje huko godown? Anaambia kila kitu kipo fresh. Akaambiwa hakikisha usalama unazidi kuweka unakuwa tight. Bwana mkubwa Miswit akawa na wasiwasi kweli kweli, polisi asije kajua ile eneo jipya na kufanya Jemo akamatwa. Kwa upande wa pili bwana Hazari alikuwa anataka kujua ni nini kwenye ukoo anachokifanya, lakini mzee Babu alimwambia hivi, tafadhali nakuomba uiheshimu mipaka yako, naamini utafanya hivyo. Hazari akapiga simu kwa Bedi na kumwambia hivi, anaomba afuatiliwe Miswit ili iweze kuwa rahisi kwa bwana mkubwa Devan kufuatiliwa kila hatua anayoifanya. Kwa upande wa pili, Yavuzi ameenda kumtembelea Bala, ila cha ajabu anakuta hakuna mtu yoyote. Imra anampokea na kumwambia kwamba hivi, hao nao tafuta hayupo, kwani Jemo alimfyatulia risasi jana Hashmit. Hashmit amelazwa, Jemo na mama yake wamekimbia. Bwana mkubwa Yavuzi alishangaa kinoma noma.